Habari yako mtazamaji wa Taarifa Africa TV, karibu sana kwenye Power 255. Mimi naitwa Modizo kutoka Taarifa Africa TV. Bana, leo tuko maeneo ya Mbezi jijini Dar es Salaam kwenye kituo cha kulelea watoto wenye ulemavu, watoto wenye matatizo ya kiakili kinafahamika kama Salt Care, maeneo haya Mbezi jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Modizo na tayari niko na wahusika ambaye kulia kwangu yuko mwalimu ambaye anapata nafasi ya kutoa elimu yake aliyoipata darasani na kurudisha kuwafundisha watoto wenye ulemavu mbalimbali, na kushoto yuko meneja wa hichi kituo cha Salt Care. Kuna mengi ya kuzungumza, baki kupitia Taarifa Africa TV. Kwa kutambua umuhimu wako wewe mtazamaji wa Taarifa Africa TV, acha nikukaribishe kwa mara nyingine tena. Karibu sana kwenye Power 255. Nimekuambia niko na manager, niko na mwalimu pia wa kituo hichi cha Salt Care kutoka Mbezi jijini Dar es Salaam. Hichi kituo kina utofauti na shule nyingine ambazo unazozifahamu wewe. Utofauti wake kwamba hapa tuna deals au wana deals na watoto wenye upungufu wa akili pamoja na wenye matatizo ya viungo, huwa wanaletwa maeneo haya kupata elimu zao za kujitambua kimaisha. Bana meneja, heshima yako, cha kwanza tungependa pia kufahamu meneja tunayezungumza naye ni meneja wa nini na anaitwa nani?
Mi naitwa Cynthia Terry, ni manager kituo cha SALT, watoto wana matatizo, ulemavu na ubongo.
Bana sawa, na hisi umeelewa pia na umemfahamu sasa meneja wetu, na tunaye mwalimu mkono wangu wa kulia huku. Yeye ni mwalimu nani na anashughulika na nini? Inawezekana ni mwalimu lakini uelewi ana deal na nini kwenye kituo hichi.
Kwa jina naitwa Lightness Cassian, ni mwalimu wa Cognitive Development, yani mwalimu wa kukuza ufahamu wa watoto. Ninashughulika na kukuza ufahamu wa watoto, kutambua kwamba hii ni herufi, kutambua kwamba anatakiwa aandike, kuleta utulivu kwa mtoto.
Sasa karibu sana tuzungumze haya machache na hawa viongozi. Nazungumzia mwalimu pamoja na manager. Kuna mengi sana ya kujifunza na kuna mengi pia ya kuzungumza. Mimi kwa ufupi tu nahitaji kuelewa kichwa cha habari juu kabisa ya haya mazungumzo yetu, tumekuambia Salt Care ni kituo ambacho kinalea watoto pamoja na kuwafundisha watoto wenye ulemavu au wenye matatizo kidogo ya kiakili ambao wanazaliwa nchini Tanzania, na tumekuambia kuna mengi ya kujifunza. Nikianza na kwako mwalimu, ni changamoto gani unakutana nazo pale pindi ambako unaanza mazoezi yako kuwafundisha watoto ambao hawako vizuri kiakili, ambao wana matatizo mbalimbali ya kimwili na kiafya? Tunajua kuna changamoto nyingi sana, wanaokutazama wanataka kuelewa ni changamoto gani unakutana nazo.
Changamoto ambazo nakutana nazo kwa watoto hawa walemavu na wenye utindio wa ubongo ni kutokuwa na utulivu. Changamoto ya kwanza, hawa watoto ni hawana utulivu kabisa. Ina maana mara ya kwanza anavyokuja, lazima kwanza kabla hujaanza naye kitu chochote, uvute utulivu wa yule mtoto. Kwa kuchora, yeye anakuwa anapaka rangi, unamsimamia kwamba apake rangi ule mchoro ambao umemchorea. Ile inamletea kumvutia utulivu na concentration ya kuconcentrate pale ambapo anapaka rangi. Ndio mwisho wa siku tunaanza naye kwenye mambo mengine. Lakini cha kwanza kabisa ni hao watoto hawana utulivu. Na kitu ambacho tunapata changamoto ama kusuluhisha changamoto hiyo ni kuwavutia kwanza utulivu wao na utulivu ili tuweze kupata kusonga mbele. Changamoto ya pili, kama jinsi tunavyowaona watoto hawa wenye ulemavu, wana ulemavu wa akili lakini pia wana ulemavu wa viungo. Wametofautiana sana. Unakuta mmoja ana akili zake ana kumbukumbu vizuri, lakini unakuta mkono, viungo vyake vidhaifu. Hawezi kushika peni, hawezi kushika penseli, hawezi kushika rangi. Yaani hata kama akishika anashika kwa ugumu sana. Unakuta unapata changamoto hiyo. Anaelewa akilini lakini kushika hivi hawezi. Kwa mfano utakuta tena na mtoto mwingine anaelewa kwa nyimbo, lakini ukimfundisha hivi kwa kawaida haelewi. Kwa hiyo ina maana utamfundisha kwa kuimba naye na kwa kucheza naye.
Tutarudi kwako mwalimu. Meneja wa kituo cha Salt Care ambaye mtoka kujitambulisha muda mfupi tu hapa, watazamaji wa Taarifa Africa TV wanahitaji kuelewa una manage vipi wewe kama meneja kituo chako, yani kinaenda kwenye mfumo gani?
Actually katika kituo chetu kwamba kila mtoto lazima awe na ratiba yake binafsi, personal program.
Yeyote ambaye ataingia kituoni tutamuassess for one week. Tukimuassess for one week, tutamwandikia programu yake ayo anaifuatilia. Program haitakuwa tu ya darasani, itakuwa ina deal pia na chakula ambao tutaangalia, je, mtoto ana weight kiasi gani, anahitajika kuongezeka weight ili ndio tumweke katika track tunayotaka, au anahitajika kupunguza weight, umeona, ili aweze kuelewa darasani, kwa sababu more weight ikiincrease mwilini kwao, pia akili ku concentrate, kuelewa inakuwa very very low. So that is the thing ambayo lazima tukimanage hapa nini katika kituo chetu. Another thing ambayo tunakimanage kwamba katika mazingira mtoto anapokaa, je, yakoje? Umeona, mazingira lazima yawe mazuri, yawe masafi, yawe very systematically organized. Umeona? Kwa hiyo hiyo pia lazima tukiangalie. Umeona? Na je, tu mtoto anaokuja katika kituo chetu tunataka kumpa nani, dada gani? Je, anahitaji personal dada au anamfuatilia step by step au anakuwa anaanza kujoin na mtu mwingine ili aweze kumove forward? Kwa sababu kuna mtoto mwingine bila mtoto mwenzake hawezi kufanya chochote. Umeona? Lakini tunaweza kumweka, lakini kuna mtoto mwingine pia na mtu mwingine hafanyi chochote. Akiwa pamoja ni kwamba anamwangalia anacheka basi nothing. Kwa hiyo tunamwangalia kwamba huyu anaweza kuwa na joints na mtu mwingine au huyu hahitaji joint na mtu mwingine. Umeona? Kwa hiyo those things lazima ni viarrange, ni vipangilie vizuri.
Bana, sawa, na utaendelea kuelewa vitu vingi sana kupitia Taarifa Africa TV. Inawezekana ni kwa mara ya kwanza leo unakutana na walimu ambao wanafundisha shule hizi za watoto wenye upungufu wa akili na ulemavu. Sasa kuna vitu vingi huwa wanavitumia kuhakikisha pia wanafunzi ambao ni hawa watoto wanashika vitu hivi kwa urahisi zaidi. Wewe kama mwalimu, ni muda gani unaotumia kuhakikisha mtoto huyu ameletwa aelewi A, aelewi B, lakini after few days ambazo unazitumia anakuwa anaelewa? Yani maximum miezi mingapi, mwaka au siku ngapi? Unajua mtoto huyu kaletwa alikuwa aelewi hichi, lakini kupitia mimi jitihada zangu kwake, ndani ya siku kadhaa anaweza akaelewa kitu ambacho namfundisha.
Kama nilivyosema awali, watoto hao mara nyingi huwa wanakosa utulivu na wanapoteza ile concentration. Kwa hiyo kitu ambacho kwa mfano kwa mara ya kwanza ndo mtoto anakuja, itachukua wiki moja ama wiki mbili kuvuta ule utulivu wake. Ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho nadili nacho ama tunadili nacho kwa watoto hawa, kuvuta utulivu wake. Ina maana itachukua wiki moja hadi wiki mbili, itategemea na aina ya mtoto mwenyewe. Kuna watoto wengine ni very hyper, yani ni kwamba hawashikiki. Ukigusa hiki yeye kashaparamia kule. Kwa hiyo tunajaribu kwa wiki moja hadi wiki mbili kumvuta awe mtulivu. Na katika uelewa, kama uelewa wanahitaji muda mrefu. Yani hawahitaji kwenda nao kwa pupa kwamba ndani ya mwezi huu mtoto huyu atakuwa amefika mahali hapa. Ni sawa tunajiwekea hiyo, lakini hawahitaji haraka haraka. Ukiwaendea haraka haraka, kwanza utaliona darasa gumu. Hawataki ni vitu vile vigumu vigumu, yani lazima uende nao taratibu kuwaonyesha kwamba hakuna kitu kigumu, vyote ni vyepesi na vinawezekana. Kwa hiyo tunawachukulia jinsi walivyo na kwenda nao taratibu. Utamfundisha leo herufi mbili, lakini kesho atakuja amesahau zile herufi mbili. Kwa hiyo ni kutokutumia hasira, ni kwenda naye taratibu taratibu mpaka inafika kipindi mtoto anaelewa na anakaa vizuri.
Wewe kama meneja wa hichi kituo, ni changamoto gani unakutana nazo kutoka kwa wazazi ambao wanaleta watoto zao hapa?
Changamoto ya kwanza nayokutana kwa wazazi, unakuta mzazi mwingine ame give up kwa mtoto. Umeona, anamleta tu mtoto just because either hataki akae nyumbani au anazurura sana, anaona kwamba mtoto hana future yoyote, and that is kwamba iko sio kitu kizuri. Hao watoto wana future pia. Umeona, wanaweza kibuild something. Ndio maana hapa tunajaribu kuwa manage kwamba mwishoni wao wanajitegemea mwenyewe, not only kwamba aweze kwenda chooni au ale, no, also ni income, kwamba akiweza kutengeneza kitu fulani pia inamuingizia hela. Umeona, hiyo ndio changamoto ya kwanza. Changamoto ingine kwa kweli ni wazazi kutokulipa. Yaani mimi nisame for that, lazima niliseme ni kwamba mzazi anaweza kuleta first time akakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, after that kwa sababu kasha give up, umeelewa? Kwa nini niendelee kulipa?
Umeona? Na sisi hatuwezi kumrudisha mtoto, unajua inatuuma. Tunakaa na watoto tunawapenda kama si, yani tunawapenda kama watoto wetu na tunataka kuona progression. Na akitoka hapa nyumbani, akitoka hapa shuleni akaenda nyumbani ana fall. Umeona? Kwa hatuna jinsi, lazima tuendelee kukaa na mtoto, tuendelee na vile vile hata kama hamna hela huku institution, hamna, hatuwezi kumove forward kwa chochote, kwa sababu bila hela watoto hawali. Bila hela wadada watalipwa na nini? Bila hela walimu tutawalipwa nini? Professional watalipwa na nini? Umeona? Kila mtu ana maisha yake. So hapo ndo tumestuck.
E bana, kwako wewe mzazi pia ambaye unatazama sasa hivi Taarifa Africa TV, ambaye labda una idea au ushapeleka mtoto pale Salt Care, hakikisha basi kuna vitu unafanya ili mipango pia mwanao aendelee kubaki sehemu salama, japo tu nikimnukuu meneja ampeleki yale makubaliano yenu kwa wakati, lakini wao bado wanapeleka zero love kwa watoto zenu. Kwa kikubwa fanyeni kama mnavyokubaliana ili tuendelee kwenda sawa. Bana, mimi bado niko na mwalimu. First unapata nafasi hapa Salt Care, unakuja unatambulishwa, bwana, huyu ni mfanyakazi wetu mpya, madam fulani atadeliz na hichi na hichi. Ulikuwa kwenye motion gani?
Kwanza kabisa nilikuwa na, yani ndo first time nilikuwa na uoga sana. Ni yani watoto wenyewe kwanza nikawa, kwa mfano kuna mtoto mwingine jinsi alivyo, wewe mwenyewe unakuta unamuogopa. Anakuwa yani akiona wageni furaha yake yeye ni kukutia mangumi tu. Anakurukia, anakupigipiga vibao. Basi unakuta nakuwa na uoga kwamba Mungu, hii kazi nitaweza kweli? Lakini kadri siku zinavyoenda, siku ya kwanza, mbona wenzangu wameweza, mbona bado wanalelewa, mbona bado maisha yanaendelea. Basi nikajikuta na mimi nawapenda na naendelea kuwa nao na kuwafurahia.
Okay, manager, una lipi la kuzungumza juu ya uendeleaji au uendeshaji wa Salt Care? Kuna sehemu kuna changamoto ambapo sawa, nina imani Taarifa Africa TV inafika mbali, na kupitia hii pia tunaweza tukapata sosi ya hili tatizo ambalo tunataka kusolve.
Kama awali mwalimu alivyosema kwamba kwa mfano kuna watoto wengine wana changamoto ya viungo, hawezi kuandika vizuri. Yes, anaelewa, anajua, anaweza kuongea, kutamka maneno moja, anaweza asitamke very clear, lakini akatamka. Basi tunahitaji vifaa. Umeona? Yule mtoto ili viungo vyake vikae vizuri, aweze kuandika ile moja, tunahitaji vifaa vya kumfundishia mtoto, na sisi kituo chetu tumekosa hicho. Umeona? Tunavyo, lakini bado havitoshi kwa wale watoto wahusika. Umeona? That is the first thing. Another thing ni kwamba kweli wadada wanatuvumilia. Waliokuwepo hapa wanapenda hii kazi na wanapenda kwa moyo, lakini pia na maisha. Kweli tungepata sponsor kusponsor kituo chetu. Ni kitu tulichokianzisha, tuna moyo wote, tunataka watoto waendelee, tuna upendo na watoto. Umeona? Hawa dada tumekaa nao, hata kama tunaposhindwa kuwalipa hela, umeona, bado wanaendelea kukaa na sisi. Pia tunahitaji sponsor kutulipa, yani tupata hela tuwasaidie na wadada waendelee ku move forward. Umeona? Hiko ndio kitu tunahitaji katika kituo chetu.
Okay, labda we kama meneja kuna sifa umezitenga pembeni kwamba tukimpata mtu mwenye sifa hizi ndio awe ni big sponsor wa kituo chetu, au yoyote tu ambaye anasema yes, mimi nimeguswa na hichi, lazima nijitolee kuhakikisha Salt Care inaendelea kupiga hatua.
Kwa kweli huwezi kuchagua yupi mkubwa yupi mdogo, chochote tunashukuru. Hata nguo. Obvious kituo chetu tuna sponsor watu, tunawasaidia, not sponsor, tunawasaidia kama watoto wawili. Umeona? Hawalipi chochote na wametoka katika maisha duni. Hata zile nguo ambao unaona mtoto wako hazivai tena, tunaweza kuwasaidia watoto waliokuwepo hapa. Hata shilingi 100, 1,500 pia inasaidia. Umeona?
Sawa, mwalimu, maisha yako wewe na walimu wengine yakoje hapa kituoni?
Maisha yangu na walimu wengine yako vizuri. Tunaishi kwa upendo na kwa ushirikiano. Pia pamoja na walimu, lakini pia kuna wadada ambao wadada wanalea hawa watoto, tukisaidiana na sisi walimu kwa upande wa kielimu. Lakini kuna wadada ambao wanahakikisha kwamba wameoga, wamevaa, wamepaka mafuta, wamekula chakula. Tunashirikiana vizuri sana. Ushirikiano na upendo, ni tunawapenda kwa pamoja, tunapendana na tunawapenda watoto pia.